Tunaendelea. Kwa hiyo kama kawaida tunaendelea hapa sasa hizi, tunaendelea na ile point yetu au topic yetu inahusiana na future education. Sasa hivi kuna kitu kimoja ambacho inabidi tunakifesi taifa kama taifa, sisi wa Tanzania tuna face hiko kitu, wa Tanzania, wa East Africa, hata wa Afrika tunaelekea kuiface. Kuna situation ambayo imetokea South Africa pamoja na Nigeria. Ukienda South Africa, waulize hata watu walioenda South Africa, kazi zimekuwa issue. Sio kwamba kazi hakuna, hapana, kazi zipo nyingi tu, lakini zile kazi kwa mfano za maofisini kidogo zimekuwa shida. Watu ambao wanasoma zile degree za kukaa ofisini, unajua zile degree za kukaa ofisini na kuandika na kufanya hivi na kufanya hivi, sio za kuumiza kichwa, za kufanya nini, sawa? Na wanaita white collar job. Unajua kuna blue collar na white, wanaita white collar, not collar, white collar na blue collar. Kwa hiyo kitu gani ambacho kimetokea au South Africa na Nigeria kinatokea? Nigeria unaambiwa mtu wa driver taxi ana degree, yaani kwamba amekosa kazi ya kufanya ofisini, kwa hiyo sasa ana degree ya kuendesha taxi. Yes, mmenisikia vizuri, degree, sio degree ya kuendesha taxi, hapana. Ametafuta kazi amekosa, anachofanya sasa anaamua kwenda na degree yake. Amekaa nyumbani labda miaka miwili miaka mitatu, amesota, kazi hakuna, degree yake anafanya nini? South Africa watu wanavaa mabango. South Africa wanavaa mabango haya, mi wameandika kabisa labda na degree kwenye engineering software au kwenye petroleum engineering au nini sijui engineering. Mtu amevaa bango jamani, hivi tunaelewana tukisema mtu amevaa bango? Yes. Yes, tunaelewana. Mtu amevaa bango, amelivaa lile bango kwenye mwili wake, anasema kabisa, bwana, mimi nina degree labda ya petroleum engineering, nina degree labda ya chemical engineering, nina degree labda ya kitu fulani. Kwa nini amevaa lile bango? Amevaa lile bango kwa sababu kazi hakuna, watu wanasota, watu hawana kitu, watu wamechoka. Kama mnavyoona unemployment rate South Africa inazidi kuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu wawekezaji wengi. Sasa jifikirie nchi kama ya South Africa imeendelea, unemployment rate ipo kubwa, japokuwa kwetu sisi ni kubwa zaidi ya wao, lakini unaona jinsi gani mambo yanavyokuwa. Kwa nini nimezungumza hivi? Nimezungumza hivi kwa sababu sasa hivi Tanzania tulipofikia tunaelekea huko huko. Sasa hizi degree hizi ambazo tunazipata, ambazo hadi watu wanazicriticize, sisi wenyewe wabongo kama wabongo tunazicriticize, zimekuwa nyingi mno. Yaani zimekuwa nyingi kiasi kwamba sasa kazi kwanza chache, serikali yenyewe haitoi kazi, kazi zimekuwa chache, degree zimekuwa nyingi. Watu wenye degree wapo mtaani saizi hawana issue, mpaka wanadharaulika na watu wa mtaani. Kwa nini? Kwa sababu heshima ya mtu inajengwa na kazi. Ukiwa na kazi watu wanakuheshimu. Ukiwa hauna kazi hakuna mtu anayekuheshimu. Kwa hiyo katika hali hiyo sasa tunajikuta kwa kuwa tumeshindwa kujipanga wenyewe vizuri, kwa kuwa tumeshindwa kutengeneza elimu yetu, mitaala yetu ikawa inatufaa sisi wenyewe, tumeenda kukopi elimu ambayo ya watu wengine. Sasa tumekuja kuwa na tunakuwa faced, tunakumbwa na hilo tatizo ambalo linakumba South Africa, tatizo ambalo linakumba Nigeria, tatizo ambalo linakumba baadhi ya sehemu duniani, kwamba sisi hatuna hivyo vitu ambavyo tumejiandaa navyo. Ngoja nikupe mfano. Kuna nchi inaitwa Germany. Kwa watu ambao hamjui, Ujerumani umepiga mahesabu mpaka wamepiga hesabu mpaka watoto watakaozaliwa mwaka 2050, kitu kama hiko, kama sijakosea, kama sio 2050, kama 2070, kama sijakosea, kuanzia 2050 kwenda mbele watakuwa hawatoshi kwenye kazi walizokuwa nazo Ujerumani. Sawa eh? Yaani Ujerumani kama Ujerumani yaani kazi jinsi zilivyokuwa nyingi mpaka watu hawatoshi wa miaka hiyo. Kwa nini? Kwa sababu wale wenzetu waliweka system nzuri ya shule zao ambayo inafanya Watu wanatoka maofisi, yani mtu anatoka shuleni kwa sababu Ujerumani kule ni elimu ni bure, kuanzia shule ya kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu elimu ni bure. Kuna hizi nchi za nani kama ngapi ngapi hivi, elimu kwao ni bure, yani haihitaji nini wala nini, wewe unatakiwa uende tu uende kusoma na unalipiwa kila kitu. Elimu ni bure na unalipiwa kila kitu. Kwa hiyo wao mpaka mwaka 2050 huko kuendelea mbele, yani kazi zinawahitaji watu. Tunaona sehemu zingine za dunia kazi watu unakuwa na employment rate, yani kwamba watu wanakuwa wengi kuliko kazi zilizopo. Ujerumani kazi ni nyingi kuliko watu. Kilichotokea Ujerumani, kama watu hamjui, miaka ya hivi karibuni hii iliyopita miwili mitatu, Syria kulivyokuwa na vita ilivyotokea, wananchi wengi wa Uarabuni, Syria, Libya, si wapi na wapi, walikuwa wanapitia Ugiriki kwenda Ujerumani, kwa sababu Ujerumani iliruhusu, ilifungua mipaka kwa ajili ya watu wale waende Ujerumani. Lakini kilichotokea, watu walikuwa wanapiga kwa mguu, kwa sababu nchi za Ulaya nyingi sio kubwa sana. Yaani unaweza kukuta labda mkoa wa Kilimanjaro ndio nchi. Kwa watu walikuwa wanakatisha nchi kwenda kwenye nchi nyingine. Watu walikuwa wanapita Croatia. Sawa, wanaenda Ujerumani kwa mguu. Watu wanaipita nchi kwa mguu, wanaivuka, wanaenda nchi nyingine. Lakini kilichotokea nini? Baadhi ya nchi za Umoja wa Ulaya zikaona kwamba hawa watu kwa nini wengi wanakimbilia Ujerumani? Kama Ujerumani kuna unemployment rate, maana yake Wajerumani wenyewe hawatoshi, afu kazi ni nyingi. Hawa wakienda kule wataenda kutia nguvu ile nchi, watasababisha ile nchi itakuwa na uchumi mkubwa zaidi kuliko nchi zote. Japokuwa saa hizi yenyewe ndio ina uchumi mkubwa katika jumuiya ya Ulaya kuliko nchi zote. Hata ukiunganisha na Uingereza haipati Ujerumani kwa uchumi wake. Na unakuwa kwa kasi. Kwa nini yenyewe imekuwa vile? Kwa sababu elimu yake ilikuwa ni elimu nzuri kiasi kwamba inatoa watu ambao wapo kwa ajili ya Wajerumani. Yaani wale watu wapo kwa ajili ya Wajerumani. Elimu imetoka kwa ajili ya Ujerumani. Na ilivyokuwa na restriction kubwa kwa mtu, hata kama umesoma lakini haujasoma kwenye vyuo vya Umoja wa Ulaya hawakuchukui. Yaani vyuo ambavyo vya Umoja wa Ulaya kama hujasoma pale hawakuchukui kwenye ajira zao. Inakuwa ngumu sana. Labda uwe na special case, labda kuwe na kampuni nyingine ambayo imekuajiri, imekutoa sehemu nyingine. Labda uwe na, labda katika vile vyuo vikali vikali ndio unaweza kuchukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu wanajua elimu yao ni bora. Elimu yao inaendana na mahitaji ya kwenye nchi yao. Hawana haja ya kuanza kuajiri watu wengine. Japokuwa Ujerumani watu kuna kama 30% watu wanaongea Kiingereza na wengi lakini wengi wana prefer Kijerumani. Kwa kazi zao nyingi za pale. Okay guys, nimetoa mfano huu kwa nini? Kwa sababu wenzetu walijitengenezea curriculum yao ambayo iliwafaa wao, sio kuangalia curriculum za Waingereza na Wamarekani. Natengeneza wao. Na nchi ambayo inaongoza kwa elimu ya technical ni Ujerumani duniani. Ya, wewe angalia tu injini nzuri, injini ya Mjerumani hiyo bwana. Bwana si la Mjerumani. Wewe unadhani kwa nini ile neno la Mjerumani imetokea? Mwingine anakuambia German machine hiyo bwana, noma sana. Kwa sababu wanatengeneza vitu bora, inamaanisha wao vile vitu walianza muda, waliweka system yao vile muda mrefu. Kwa hiyo saizi ile system yao elimu imekuwa strong sehemu zote, yani uende kwenye masomo ya arts, uende kwenye masomo ya biashara, uende kwenye... Na ndo kuna siku kuna jamaa mmoja alikuwa anaongea, ilikuwa ni kwa nasikiza, ilikuwa BBC, wakawa wanasema, kwa kufuatilia na makala fulani hivi ya biashara, wanasema Ujerumani ni kazi ngumu sana kuanzisha ujasiriamali, yani kuanzisha biashara mpya. Kwa nini? Kwa sababu yani system yenyewe imejitosheleza. Kwa kama ukiwa na kitu kipya unataka, yani inakuwa ni ngumu kinoma. Okay, naweza nikaja kuongea baadaye kuhusiana na jinsi gani dunia zilivyotofautiana, kwamba kuna baadhi ya nchi zenyewe yani zenyewe zipo kwa ajili ya service, zingine zipo kwa ajili ya production. Ni sawa sawa na Marekani saizi haipo sana sana kwa ajili ya production. Yani production nyingi imeshahama. Production nyingi saizi zipo China. Marekani saizi inadili na service sana. Ndio maana unakuta makampuni makubwa kwa mfano ya nani ya Facebook, Twitter, Swini na nini yanatoka wapi?
Marekani. Yaani umebezi huko, umebezi kwenye zile software companies, antivirus sijui ni nani. Hata nani Ukraine pamoja na Russia zipo humo sana sana zinashindana, lakini Marekani imedili sana huko. Unaona makampuni mengi sana. Unakuta hapa Marekani TikTok itaka kuingia katika soko la Marekani wanawekea restriction. Kwa sababu gani? Wamejishajiwekea wao kwamba uchumi wao saizi haupo. Uchumi wao haupo kwenye nini? Uchumi wao haupo kwenye production. Hapana, upo kwenye services zaidi. Viwanda vingi hata vya Marekani, vile vya kuzalisha vitu vimepelekwa Mexico. Kwa sababu gani? Kwa sababu Marekani kama Marekani, uzalishaji wa vitu ni ghali sana. Ni ghali sana. Sababu kitu kwa mfano kama unamweka mtu kiwandani ndani ya saa moja kulingana na maeneo, kulingana na states, ndani ya saa moja unatakiwa mtu mlipe dakika 15. Saa moja. Eti dakika 15, dola 15. Sasa dola 15 kibongoboni sawa sana 45,000 huko labda au 35,000. Wewe jifikirie 35,000 unaweza kumlipa mtu kwa saa kibongobongo, wakati 30,000 hiyo mtu analipwa mwezi mzima labda au scale. Okay, haya tutakuja kuongelea baadaye. Ila kitu ambacho nilikuwa nataka niseme ni kwamba sasa hizi tunajikuta Tanzania tumekuwa kama hizo nchi Nigeria pamoja na South Africa. Watu wana degree, lakini degree mtu anaenda kuvulia samaki. Hajasomea kuvulia samaki, amesomea mambo ya accounting au amesomea mambo ya engineering. Naenda kupiga samaki, mzee anauza mtaani. Kwa nini? Kwa sababu hali imeshakuwa tete. Angalia tu hata watu wengi ambao wanafanya kazi mabenki huko, wale matela. Mtu amesomea procurement, mzee anaenda kuwa tela. Banking and finance aliacha. Mtu wa banking and finance anaenda huko kubeba mchanga huko. Kwa hiyo maisha yamekuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu system yetu wenyewe ilishaharibiwa na hakuna mtu ambaye amekaa chini, watu ambao wamekaa chini na kuanza kuanalyze kwamba jamani, bwana, hapa tumeshaingia chaka, tunachotakiwa tufumue huu mfumo wote, tuanze upya. Kila mtu anachotaka, kila mtu anachotaka, kila kiongozi anachotaka, anataka kiingia madarakani yeye aanze system ile ile iliyokuwepo, aanze kuifanya fanya hivi, itikise tikise, shake well before use it, use it. Kitu kimeenda. Tunachotakiwa sio iko, tunachotakiwa ni kubomoa bomoa kila kitu. Tena hata kama tukianza kidogo kidogo haina shida, tubomoe bomoe kila kitu, mifumo yote. Fumua fumua fumua. Kama tunataka vijana wetu waingie sokoni wakiwa na miaka 20, that's fine. Wakiwa wanataka wakiingia sokoni miaka 20 mpaka 23, that's good. Tunaanzaje? Lazima tupunguze muda. Lazima tutoe madarasa ambayo hayana msingi, mfano 5 na 6 hayana msingi kwenye elimu yetu. Futilia mbali, tupa yote nje. Tunawachukua kwa mfano wa vijana wamemaliza form 4, tunamwangalia, haya, huyu kapata labda division 1, anaingia chuo kikuu moja kwa moja. Huyu amepata division 2, haya, anaenda kupiga diploma. Huyu division 3, haya, anaingia certificate. That's good. Watu wanapigwa hivyo. Mwisho wa siku mnatoka na product nzuri kwamba mtu amemaliza form 4 anaingia chuoni kupata ujuzi. So anampeleka tena 5 na 6, aende kutafuta nini 5 na 6? Haina msingi wote kwenye maisha yake, ni kupoteza muda tu na kumuongezea umri wa kuchelewa kumaliza shule na achelewe kwenda kuweka jamii yake vizuri. Kwa hiyo ili tuweze kufika huko, lazima system yetu ya education, elimu yetu lazima tuibadilishe. Tusipokubali kuibadilisha, mbona itakuwa ndo hivyo hivyo tu, tunasubiria mpaka madaktari wanashindwa kuajiriwa, mpaka nani wanashindwa kuajiriwa. Kwa nini? Kwa sababu sisi wenyewe tumekosea. Kama tumekosea, inabidi turudi nyuma, tukae chini, tudiscuss. Mimi natoa solution jamani. Moja wapo ni hii. Mimi silaumu. Naanza kutoa flaws. Haya, napenda sana kulitumia hilo neno flaws. Flaws maana yake ni nyufa. Mimi natoa nyufa zile zilizopo. Kwa sababu tumeipitia elimu yetu na nimeiona, nimesoma humo, nimeona flaws ziko wapi. Mpaka sasa hizi mtu anamaliza chuo, anakuja mtu amemaliza nani certificate. Wewe mtu wa chuo umemaliza na bachelor yako, mtu wa certificate anakuweka chini hapo, anakuambia haya bwana, hiki kinaenda hivi, hiki kinaenda hivi. Sawa. Haina shida. Kama tumekosea basi ni kitu kizuri. Tuanze upya. Tuanze kuanzia saa hizi. Tunakotaka kufika tutafika, tutafika vizuri na tutakuwa na matokeo mazuri. Have a nice day guys.